Hi, ni siku nyingine tena tuko site. Kama unavyojua sisi kazi zetu ni tunajishughulisha na kazi zote zinazohusu mifumo ya maji. Tunafanya designing kwenye bafu na vitu vyote vinavyohusu mifumo ya maji. Kwa hiyo kwa mfano unavyoona hapa leo tuko kwenye hii master bathroom. Ni chumba tu cha kawaida lakini tumekidesign vizuri, kila kitu kimekaa kwa mpangilio kama mwenyewe alivyohitaji. Kwa hiyo kwa mfano kama unavyoona hapa, hii ni point ya choo cha kuchimbia ukutani. Uzuri wa hizi choo ni kwamba yani zinatumia nafasi ndogo sana, tofauti na zile toilet za kawaida ambazo flush tank yake inakuwa nje. Kwa hiyo hapa tumeshatengeneza mchoro tayari, tunafanya chasing, kwa hiyo tunazamisha tanki yetu, then tutakuja tufanye fixing ya choo chenyewe. Na hii hapa ni point ambayo tunaita soap bar, kama ni sehemu ambayo tunaweka sisi decoration ya decoration kama maua au tunaweka dawa za kusafishia toilets na vitu kama hivyo. Lakini pia tunaweka tu ili kuiboresha iwe inapendeza zaidi, tunaiwekea umeme sisi hapa. Kwa hiyo itakuja tukifanya finishing utakuja uione ikiwa imekamilika. Na upande huu hapa tumeweka point ya jacuzzi. Kuna tofauti kati ya jacuzzi na bathtub ya kawaida. Kwa hiyo bathtub ya kawaida huwa haihitaji umeme, yenyewe unaweka tu pointi za maji. Hata pointi zake za maji wakati mwingine zina tofauti, zingine zinakuwa za kuweka shawa ya kusimama, lakini nyingine zinakuwa ya kufunga shawa tu ya ukutani. Lakini jacuzzi pointi zake za maji huwa zinakuwa chini, kwa hiyo maji yanaingilia chini. Kama unavyoona sisi tumeshatengeneza mchoro hapa. Kwa hiyo baada ya finishing zile points zitakuwa zinabaki hapa, then wakati wa kufanya fixing ya jacuzzi zile points ambazo zinakuwa zinaleta maji zinakuwa zinakaa kwenye hiyo hapo. Kwa hiyo jacuzzi linatumia umeme. Kwa hiyo maana yake tutakuja tuweke na point ya umeme hapa ili ukiwasha pampu zinazungusha maji kuyafanya maisha yawe bora zaidi. So sio jacuzzi tu pekee yake kwenye chumba hiki, tumemwekea pia na shower enclosure. Kwa maana kwamba wakati mwingine sio mara zote mtu unaweza unapenda kuoga ukiwa umelala. Kwa wakati mwingine unakuwa pengine mtu wa haraka nini, kwa hiyo unaingia kwenye shower enclosure hapa, unajifungia, unaoga chap, unatoka. Kwa hiyo hii ni point yetu ya shower, sisi tumeshachora hapa. Kwa hiyo baada ya hapa kwenye tutakuja baada ya finishing tutakuja tuweke shower yetu. Kwa hiyo mtu akioga atakuwa anasimama hivi anaoga tu hapo akiwa amejifungia. Kwa hiyo kiasi kwamba hata akioga maji hayawezi kumwagika kuweza kulowesha kwenye points zingine. Hii hapa ni soap bar pia, ambayo hii hapa kama unaoga huhitaji kuweka sabuni kwenye kutoboa toboa ukuta. Kwa maana hii hapa sisi tuna chase, then tutakuja kuifanyia finishing nzuri ya tiles ikiwa inavutia sana. Na hii hapa pia tutawekea umeme ambapo umeme utakuwa unamulika hapa, kutakuwa na reflection nzuri sana. Kama unavyoona hii michoro yetu. Hii michoro ni kwa ajili ya kupitishia pipes za maji safi, maji moto na baridi kwa ajili ya kupeleka kwenye sehemu tofauti tofauti. Hii hapa ni point ya wash basin. Kwa sababu space yetu ni kubwa kwenye hii master, kwa hiyo tumeweka, kutakuwa na wash basin mbili hapa. Basin ya kwanza itakuwa hii hapa na wash basin ya pili itakuwa hii hapa. Kwa hiyo tukimaliza itakuja kuwa tutakuja tuweke mabo juu, tutakuja tuweke kabati chini, na pia kutakuwa na point ya umeme itakuwa inawaka hapa kwa ajili ya kuiboresha hii wash basin iwe ya kuvutia zaidi. Nimekuonesha tu hatua ya kwanza kwenye hii michoro. Kwa hiyo baada ya hii michoro kinachofuata sasa ni kufanya chasing. Baada ya hapo kinachofuata ni kwa ajili tufanye installation ya bomba. Baada ya plaster tutakuja kufanya finishing ya tiles. Nimekuonesha tu hii hatua ya kwanza. Nataka uione ikiwa imekamilika hii bafu itakuwa ya kuvutia sana. Kwa hiyo endelea kutufuatilia sana. Sisi tunapatikana Kimara Korogwe, Dar es Salaam na Kibaha picha ya ndege, lakini tunafanya kazi Tanzania nzima. Unaweza ukatutafuta kwenye mitandao ya kijamii, Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel tunatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo karibu kusearch kwenye YouTube channel yetu, lakini usiache kusubscribe ili tukiposti kitu na wewe uweze kuona, uweze kujifunza kitu pale. Kwa tunasema elimu haina mwisho. Tufuatilie, kama una maswali, kama una comment yoyote tuachie pale na sisi tutakujibu kwa wakati. Karibu sana. Asante.